And I will make you fishers of men. Follow. Unaelewa na neno follow? Kufollow. Nifuate nami nitakufanya nini? Mvuvi wa ni follow. Nifuate. Si ya kwamba pokea, sikuombei pokee. Kuna mtu hafai kuombewa apokee, anafaa
Afuate.
kufuata. Inamaanisha you are learning from.
Me.
Si anasema mahali, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, alafu chini anasema kwamba jifunzeni kutoka. Sasa sio, unajua kuna vitu watu hawajui. Unapataka ka kitu kadogo, unapata appetizer na unashindwa kula chakula. Ule muujiza umekuja ukaupata hapa ni appetizer, bado kuna chakula yenyewe. Kuna wengine chakula unakulaga tu rahisi, unapata appetizer, mtu anapata mimi basi nimetosheka na appetizer yangu. Yaani kuna mtu anapewa wheelbarrow na anatosheka na wheelbarrow. Sawa Jacob, unapewa wheelbarrow unatosheka na wheelbarrow. Wenzenu wamefika pale wanapewa magari. That's why the time mtu anakaaga na mtu kwenye hiyo anga, the time unakaaga na huyo mhubiri, the more vile nimekaa na huyu Steve, kuna vitu anajua ambavyo mwingine hajui. Hamwezi fanana. Mtu anayekuja kesha, anayekuja ibada deliverance, hawezi fanana na mtu anakuja Sunday to Sunday. Haya, hawezi fanana na mtu anakuja Sunday moja na kaa mwezi mzima ndiye anashtukia. Hata kama unajua kuomba vipi, hiyo anga huwezi access vile ana access. That one you should understand. Hiyo naye nakuambia for free. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuanzia 2005 mpaka sasa ni miaka 20 na ngapi? Eh? How many years? 21. 21. Ninahubiri. 21 years tu mimi nahubiri. 21 years. Kwani hivi mimi nahubiri nini? Si niache tu. 21 years. Haya, kuanzia 2005 mpaka 2012 ni miaka mingapi? How many years? Eh? 7 years. Miaka 7 nahubiri nikifanya kazi. Nahubiri. Kwanza nahubiri nikiwa shule. Nahubiri nasoma, nahubiri nasoma, nahubiri nasoma. Alafu after 7 years Mungu ananiambia achana na hizo kazi. Na tunakuja tena kuanzia 2012 mpaka 2026 tena ni miaka mingapi? 2012 mpaka 2026 ni 14. 14. Full time minister. Kwanza aliniangalia ninaweza kufanya nikiwa shule, akaona na qualify. Na yes, nikaikiwa tiki graduate. Niko kazi tena, kazi mbaya, nauza mafuta ya taa. Akaniangalia, huyu jamaa anaweza. Akaona anaweza, akasema tumtoe kwa mafuta tumpeleke Naivas. Nikakaa pale Naivas, akanitoa tena, akanipeleka kambi ya jeshi. Nikaenda kule, napikia watu, napikia wanajeshi pale. Oh, zinione hapa hivi. Niko pale, Mungu akaniambia acha. Nikasema nalipo vizuri sasa hivi naweza kula mshahara vizuri. Kazi hata haijamaliza mwezi, naambiwa acha. Nikang'ang'ana, nikakataa. Ndipo Mungu akanitandika, nikapoteza pesa yote niliyoweka. At that time. Nilikuwa nataka kuwa mwanabiashara. Nikainua mikono. Maana ameniona niko faithfully, akasema inabidi utoke hapa, haufai. Sasa unafaa kuwa kwa kazi yangu mimi, kazi yangu full time. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapo ndipo nimefundishwa kumtegemea Mungu.